Ili wa kwanza kupokea video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video, ikisha itatokea kengele hii, bonyeze pia. Asante. Hatimaye tulichokuwa tunakisubiri tayari kimewadia na au kimefika kabisa. So EP yake Mbosso Khan imeshaachiwa na jina la EP inaitwa Khan epi Mbosso. So unaweza ukaenda ukaisikiliza na ukaenjoy kinoma noma. Lakini pia kuna album yake Harmonize imeachiwa yenye traki 14 na yenyewe iko hewani inayokwenda kwa jina la Made for Us, lakini unaweza ukaenda ukaisikiliza na ukaenjoy kinoma noma. So EP ya Mbosso ina ngoma sita, ni za moto kinoma noma, nimeshapata nafasi ya kuzisikiliza zote. Lakini pia albamu yake Harmonize nimeshapata kuisikiliza nayo ngoma zote. So nayo unaweza ukaenda ukasikiliza na ukatoa maoni yako nani katisha zaidi, kwa sababu nimepita katika mitandao ya kijamii kucheki album na EP ipi inayofanya vizuri. So Mbosso Khan kwa upande wa Boomplay amemgaragaza Harmonize kwa sababu katika ngoma zinazoongozwa kwa kutafuta kwenye mtandao wa Boomplay ambao ni kule ni audio. So kuanzia ngoma ya kwanza ni ya Mbosso mpaka ngoma ya sita, alafu nafasi ya saba na zinazoendelea ndio ameshika Harmonize. So wote wameziachia hizi ngoma hizi cha pamoja, ingawa walikuwa wamepishana siku, wakati Harmonize atakiwa achie tarehe 28 na pia Mbosso Mshedede alitakiwa achie tarehe 27, lakini usiku mmoja ambapo anaachia Mbosso na pia Harmonize akawa ameachia. So una maoni gani kuhusiana na hichi kinachoendelea? So mimi ni Mishen Town, hakikisha una subscribe YouTube channel yangu ili wa kwanza kupata maujanja kibao. So hivyo tu. Ili wa kwanza kupokea video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video, ikisha itatokea kengele hii, bonyeze pia. Asante.